Watafiti katika taasisi ya utafiti wa zao la kahawa nchini Maruku mkoani Kagera wamegundua aina mpya ya mbegu za kahawa ya robusta yenye sifa za ukinzani wa ugonjwa wa mnyauko fuzari zenye uwezo wa kuzaa maradufu zaidi kuliko aina ya awali na pia zina muonjo unaokubalika katika soko la ndani na nje ya nchi. Utafiti huo ulianza mwaka 2004 ambapo wataalamu walianza utafiti wa miche 300 kabla ya kuichuja na kupata mbegu za miche aina 4 iliyo bora ambayo ndio inayoendelezwa ili kupata mbegu kwa wingi na kukidhi mahitaji ya wakulima. Ungana na Jamal Hashim katika makala ya Shambani.
Ni miche ya kijani ya kahawa aina robusta iliyostawi vema katika eneo hili la bustani ya kukuza mbegu lililopo eneo la Maruku huko Bukoba mkoani Kagera, ambapo eneo hili limetengwa mahususi kwa ajili ya utafiti wa miche ya zao la kahawa aina bora ya robusta.
Tulipofika mwaka 2004 tulianza kuchuja aina mbegu ambazo zinahimili, na hizo zilitufanya tukapata aina 4 zinazohimili mnyauko fuzari wa kahawa ambao sasa hivi ndio tunazizalisha. Aina hizo ni pamoja na Maruku namba 1, Maruku namba 2, Bukoba namba 1 na Muleba namba 1 ambazo sasa hivi ziko kwenye bustani kwa ajili ya kuzalisha.
Haya ni matokeo ya utafiti wa miaka 18 waliofanya wataalamu hawa kutoka taasisi ya utafiti wa zao la kahawa nchini TACRI, ambao wamejikita katika kuhakikisha wanamkomboa mkulima wa zao la kahawa.
Sasa matokeo tunayokuja nayo ni ya kutafutua changamoto zilizopo katika zao la kahawa ili tupate kahawa ambayo tupate kwanza iweze kutoa matunda ya mavuno yaliyo mengi.
Teknolojia ndio imewawezesha wataalamu hawa kutumia muda mfupi kuja na matokeo haya.
Lakini kwa ujumla utafiti wa kahawa unachukua miaka mingi sana. Ukienda kwa msingi ule wa kawaida kabisa, sio chini ya miaka 40 ndio unaweza ukapata matokeo halisi ya utafiti wa kahawa. Lakini kulingana na kubadilika kwa teknolojia, muda ule unakwenda unapungua.
Ingawa kahawa ni mojawapo ya zao la kimkakati nchini, serikali kupitia taasisi ya TACRI inafanya juhudi za kila aina kuongeza uzalishaji wa zao hilo kupitia tafiti zake ili kuongeza pato la taifa kwa mauzo ya nje ya nchi. Lakini uzalishaji wa miche unaofanywa hapa unakwenda sambamba na utoaji wa mafunzo kwa maafisa ugani juu ya kanuni bora za kilimo cha kahawa ili kuongeza uzalishaji bora wa zao hilo. Inakadiriwa kuwa jumla ya miche milioni 3.5 itazalishwa na wataalamu hawa na kusambazwa kwa wakulima wote nchini.
Hiyo sasa sisi kazi kubwa iliyokuwa inafanya sasa ni kuzalisha kwa wingi ili ziweze kuwa na bustani mama za kutosha. Kwa hiyo kwa jumla ya bustani mama zote zilizoko mkoani Kagera sasa hivi tunaweza tukazalisha zaidi ya miche milioni 3.5 kutokana na hizi bustani. Lakini hayo yote ili tufanikiwe yanahitaji uwekezaji. Uwekezaji wenyewe ni uwekezaji wa fedha.
TACRI kwa kushirikiana na wadau wa bodi ya kahawa nchini wameweka mikakati ya miaka mitatu kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka huu kwa ajili ya kuzalisha miche milioni 23 iliyokuwa bora na kuisambaza kwa wakulima. Kazi hii ya utafiti inalenga kuwanufaisha wakulima ambao kwa kupata mbegu nzuri wanajihakikishia mazao bora na bei nzuri katika soko la kahawa. Bodi ya kahawa nchini imeuza tani zaidi ya 68,000 za kahawa safi katika msimu wa mwaka 2020-2021 katika mnada na kuliingizia taifa dola za Kimarekani zaidi ya 134 milioni. Kahawa ambayo inazalishwa hapa nchini imekuwa na soko kubwa kwenye masoko ya Japan, Italy, Marekani, Ujerumani, Ugiriki na nchi nyingine, na kwamba kwa sasa wameanza kuiuza kwenye masoko mapya ya Afrika Kusini, Korea, China na nchi za Uarabuni. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.